Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa qala ta'ala, watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Wa qala ta'ala, inni lakum nasihun amin. Qur'ani imetufundisha sisi kama Waislamu kupatikana baina yetu at-taawun 'ala albirri wattaqwa. Qala ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Tusaidiane katika mambo ya wema, mambo mazuri, mambo ya kheri, na vile vile mambo ya uchamungu, na tusisaidiane katika mambo ya madhambi na makosa na upotofu na mambo ya uadui. Huko tusisaidiane, hayafanani na sisi Waislamu. Tawasau bilhaqi tawasau bisabr, tuwe ni wenye kuhusiana kushikamana na haki, na kwa kuwa haki ni nzito, Mwenyezi Mungu atuambia muhusiane vile vile kuwa na subra, sababu kitu kizito chataka moyo mkubwa wenye subra. Haki, qulil haqqa walau kana murra, haki isemwe, lakini haki ni uchungu, ni nzito. Haki yataka upole katika kuisema na hikma ya hali ya juu. Na vile vile Mwenyezi Mungu akatuambia tuwe wenye kukumbushana, wataawanu. Mwenyezi Mungu atuambia Subhanahu wa Ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Adh-dhikra tanfa, wenye imani tanfa'uhum. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wasiokuwa na imani ndio hawawezi kunufaika na ukumbusho. Wasiokuwa na imani ndio wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu atuambia wa idha dhukiru la yadhkurun, hata wakikumbushwa pia hawakumbuki, hawaathiriki na ukumbusho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie kuwa daiman ni wenye kushikamana na haki, na atupe subra katika kuhusiana haki na katika kukumbushana mazuri na katika kuongozana na kurekebishana ikihitajika. Moja kwa moja niingie katika sulbi almawdhu', lengo la clip hii ambayo kwamba nairekodi saizi ni saa 9:30, nimeshindwa hata kulala kwa sababu ya hisia zangu zimejeruhika sana, na naamini ni wengi katika Waislamu, bali ni haki ya kila Muislamu hisia zake ziumie na moyo wake upate huzni kwa jambo ambalo kwamba limetokea, kwa kosa ambalo kwamba limetendeka bila kukusudiwa, bila kupangiliwa. Ni jambo ambalo kwamba ni khata'un afawi, ni kosa ambalo kwamba limejitokeza. Na hii ni tabia ya kila mwanadamu, kullu bni adama khata'un, kila binadamu huwa yeye ni mwingi sana wa kukosa. Haswa mtu dai ila Allah anaweza kuwa mara nyingine anatoa muhadhara ama anatoa darsa akapitikiwa akapata ile kitu kinachoitwa zallatul lisan, yani kuteleza kwa ulimi. Hapo hapana tatizo, hapo ni jambo la kawaida sana sana sana. Kuna mtu alikosea kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana kama ilivyokuja katika hadithi, alikuwa katika safari yake na ana kipando chake ngamia, na amebeba chakula na maji, amechoka jua kali, akapumzika chini ya mti. Hadithi maarufu ni watu wote waijua. Alipopumzika pata usingizi, akiamka, au labda alimpoteza kipando chake, akamtafuta na maji na chakula. Aliposhindwa na jua kali, hali imemlemea, akapata kivuli, akapumzika chini ya mti. Mara akifungua macho amelala, akifungua macho akishtuka, aona ngamia wake amemsimamia.
Waionaje furaha yake mtu? Furaha yake bila shaka ilikuwa kubwa sana. Basi furaha Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake anaporudi nyuma akarekebisha makosa yake ni kubwa kuliko furaha ya huyu alopoteza kipando chake, kuna chakula, kuna maji ndani yake na kuwazihitajia. Maudhu shahid, alisema yule bwana, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, akhtaa min shiddati alfarah. Alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Hakuna kufuru zaidi ya hiyo, hakuna kufuru zaidi ya hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia la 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 la, si kila neno, si kila linalotamkwa ni la kukufurisha. Hapana, kuna zallatul lisan, ameteleza ulimi wake kwa hali alokuwa nayo. Hali gani? Shiddatul farah, alikuwa na furaha kubwa mpaka akawa anachokisema hakifahamu. Sengine hutokea hali kama hiyo, na tunatakiwa sisi Waislamu mashekhe ama madai wanapoteleza mara nyingine wakatamka neno, basi sisi tuwe na husnu dhann, tutafute udhuru, pamoja na kwamba tutakumbushana na tutanasihiana. Sasa tatizo halipo katika kukosea neno, halipo hapo, lakini mtu anapokumbushwa akaambiwa neno hili halifai kutumika sehemu hiyo, akaanza kujitetea, kutetea kosa lake, na kosa lile si kosa dogo, ni kosa kubwa, sababu tutatizama yule mtu nani yule aliyokosewa. Bila shaka Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid zawjatu nabiy al-akram sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam wa jaddatu ahli albayt, awwalu man aman min hadhihi al-umma, wa kwanza aliamini Sayyida Khadija. Amesifiwa sana Sayyidatuna Khadija na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja Sayyida Aisha aliposhikwa na wivu akamwambia, hal kanat illa ajuz qad abdalaka Allahu khairan minha. Akamwambia, la wallah ma abdalani Allahu khairan minha, amanat bi hina kafara bi an-nas wa wasatni bimaliha wa nafsiha. Mtume msifu sana Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija alipata salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hiya ala qaid al-hayah kwa wasita wa Jibril alayhi salam. Kwa hivyo sio yote Sayyidatuna Khadija. Alauti falam tudrak maqamatuki al-kubra faghayruki la tud'a wa in 'azumat kubra wa kam fi nisa'i al-alamin 'azimatin walakinaha in qurinat biki fas-sughra. Sayyidatuna Khadija ni mkubwa na haiwezekani kutumika lile neno ambalo mimi katika kukumbusha hapa siwezi hata kulitaja, sababu nimelifuatilia kwa wanaojua lile neno na wanaolifahamu kwa kulisikia kwa wahusika waliolileta lile neno, kwamba halifai kuitwa Sayyidatuna Khadija, yani kupewa jina kama hilo. Wala tanabazu bil alqab. Ikiwa sisi kwa sisi la tanabazu bil alqab, je, makamu ya Sayyida Khadija radhiyallahu anha wa ardaha, ambaye moja kwa moja la kumfurahisha yeye lamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kumuudhi Sayyidatuna Khadija na hilo jina haliwezi kumfurahisha Sayyidatuna Khadija, bila shaka litamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni balaa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujitetea kusema kwamba lengo lilikuwa zuri, nia ilikuwa mzuri, hakuna mwenye mushkil wala mwenye matatizo na malengo na nia, sababu mkosa wa jambo hili, aliyekosea katika jambo hili ni mtu ambaye kwamba masha Allah min khirati duat wa min khirati shabab wa min khirati alfudala, wenye kutumikia ilmu, wenye kufaidisha umma, yuko mbele kabisa masha Allah. Minna ahli sunna wal jamaa, minna ahli taraiq as-sufiyyah as-saniyah. Lakini hapo lilikuwa ni kosa, na kusema kwamba al-ibra bil-lafidhi la bima Yatasarrabu ila fahmi almustami'i, na mfano wa ibara kama hizo, hata kama labda ni qawaid wameziweka ulamai, lakini zaenda kinyume na Qur'ani katika kadhia tulikuwa nayo. Qur'ani ndio muhaimin ala kulli kitab, ala kulli kalam. Hakuna baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu maneno yoyote ila yawe ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam afafanua. Lakini qawaid ni istilahat zimewekwa na ulamai rahimahumullah wa jazahumullahu anna wa anil ilmi wa anil islami khaira, lakini la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Mwenyezi Mungu atuambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Aya sariha, iko wazi kabisa, ni katazo inapokuwa tamko lina zaidi ya maana moja. Ra'ina ni lafdhun sahih, musiseme ra'ina. Kwa nini wasiseme ra'ina min ar-ri'aya? Yani ya Rasulullah, masahaba walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wakiwasikia Mayahudi wakimwambia ya Muhammad ra'ina ra'ina, na wao wakaona labda ni neno zuri, wakawa na wao wasema ra'ina. Qur'ani kwambia la, msiseme ra'ina, la taqulu ra'ina, wala haikuambia la taqulu ra'ina illa idha hasunat niyatukum wa saluhat maqasidukum hina idhin quluha. La, la taqulu ra'ina, maana lina maana mbili. Nyinyi mwakusudia riaya, lakini Mayahudi walitumia hili neno min ar-ruuna, ni tamko lina masdar mbili, min ar-riaya min ar-ruuna. Yani Mtume swalla sallama ni pite kwa lugha ya kwetu, amu au Lamu, pite ni mtu mjinga mzuka ajielewi. Ra'ina min ar-ruuna, huko ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba walikuwa hawajui kama wale Mayahudi wakusudia nini. Sasa lile neno au laqab, lile tamko lilotumika kwa Sayyida Khadija radhiallahu anha wa ardaha, hata kama linao maana mzuri pengine ya kukubalika, lakini lina na maana mbaya, na hii ni aya mbele yetu, hatuwezi sisi kuivuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni kama Sayyidina Umar, kana waqafan, alikuwa mbele ya kitabu cha Mwenyezi Mungu hasongei mbele hatua hata moja. Na kama kuna hishma ya kulindwa, kama kuna cheo kikubwa, basi ni cheo cha Sayyidatuna Khadija, si cheo cha yoyote mwingine katika afradi al-umma, mahma ala sha'nu wa kabura maqamu, si mbele ya Sayyida Khadija radhiyallahu anha wa ardhaha. Ndugu zangu, hii ni nasaha kwa aliyekosea, na iwe ni ibra kwetu sote. Duat ila Allah, tuwe makini katika matamshi tunayoyatumia. Pengine mtu anaweza kunilaumu, basi mbona umetoka kwenye umetoa clip ama umekuja kwenye mitandao kutoa nasaha. La, ndugu zangu, ule utaratibu unaotakiwa nimeufuata kwa ukamilifu, lakini lilasaf sikupata tashjia yoyote wala taayid yoyote kwa upande wa alohusika na kosa hilo. Kwa hivyo nimeona ni wajib kurekebisha na kusema wama tawfiqi illa billah, in uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi al-ali al-azim. Mwenyezi Mungu atatujalia ni wenye kupendana na ni wenye kushikana na ni wenye kukumbushana. Tusisubiri kuambiwa na wengine, sisi kwa sisi tuambiane, sisi kwa sisi tukumbushane, na huko ndiko kupendana na huko ndiko kusaidiana. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.